Yes, this is the Chizzi. We ni aje?
Mm? Mm?
Hizi ndo gani?
Bro, unajua ana represent for AK.
Eh? Sasa wewe sasa unaona ndio Kibe sasa.
The Andrew Kibe, unajua? I'm representing for the, you know.
That's your brand.
Aliwakilishia Chizzi Podcast. Akasema, "Hey, you guys, you need to check out. You need to check out this my boy. You know, Rapture, you need to check him out, you know."
Kwa sawa. Toa hizo shades wewe. This is a Chizzi Podcast with Rapture and K. Shout out to Andrew Kibe, asante sana.
Yes.
Kuna trend fulani hapa mazee, hata tutauliza Kibe tu baadaye comment yake.
Tutamuuliza.
So there's a big TikTok trend imekuwa mostly for the ladies hapa, wana trend yenyewe ni In My Prime. So imechangamsha net mbaya sana. Ladies are talking about back in the day, the scenes that they were doing when they were what, 18, 19. Kitambo ilikuwa, right now ladies are like 24, 25 ama hapo hivyo.
Yeah. Yes.
So in their prime when they were maybe puberty imeanza kuingia 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, the things they were doing. And oh my God, we are just like, what the hell? Hebu tupatie examples zenye watu wanaongea in my prime.
Manzee, in my prime nilikuwa naangalia madem. Madem.
In my prime mimi sijui mwalimu wangu alikuwa anakuja kunisort.
Kwani
Nitasema aje mimi?
manzee, kwani mlikuwa mnafanya nini high school jo?
Sijui kuongea hizi vitu.
Madem walikuwa wanafanya nini?
What are they confessing?
Mimi in my prime nilikuwa cell Muthaiga Police. Nikiwa 17 in my prime. Nilikuwa nimeshikwa for idling.
No, ladies mature faster.
Eh?
So in my prime kuna wale wameconfess walikuwa na affairs na walimu wao. Kuna wale wameconfess walikuwa na affairs na other ladies.
Other ladies.
So
Kuna wale wameconfess kufanya vitu za ajabu. Za kujifanyia.
Sijui, I think watu wanaonanga ni kama wanawake wako timid, lakini kuna vitu nyingi sana wanajua.
Buda, mimi nimeogopa mzee. Mimi nimeogopa. Unajua hii kitu in my prime itafanya jo kuna wedding itakuja kustop buda.
Umeona stop kwa nini?
Sikudanganyi joke, kuna wedding itakuja kustop. Wewe umemarry dem poa, me and Rebecca for life nini?
Yeah.
And then sasa kumbe in my prime alikuwa ameandika, I was with four guys. I remember this gangbang.
Wa, in Nakuru somewhere.
So sasa hiyo wewe K uko hapo hivyo.
Guy.
Hey, my name is Eric, I do. Si unajua vile.
Yeah, I do. Thank you so much. I love you so much.
And then si tuko hapo kama your best man. Unajua tumevaa masuti nyuma yako like five guys.
Maze, of course. Eh.
Tuna dance anguka nayo. Unajua kwa wedding vile tunataka iko your happiest day. And then sisi wote tunaona unajua siku hizi vile watu wanafanya.
Message zinatumwa.
Ukipost, message na ni aje wewe ni best yake.
Hebu mshoi.
Ambia, buda hata tuko wedo. Ai. Anawezaje marry huo dem mzee? Kwani mko niko hapo like what the hell?
Hai.
Hebu check hizi video nne za In My Prime za huo dem.
Tuambie maze kama usi malaya.
Mzee. Nakuonesha kiu na In My Prime.
Je, naweza lia hapa.
In my prime nilikuwa na raia fulani kwa
Unajua ni Saimo huyu jamaa anakuanga mzee wa ma Photoshop mbaya sana. Babe, is this true?
And then madem. And then unajua shida big kabisa na madem.
Yeah.
Atakutolea zile that's my past.
That
So wewe si unajua hiyo line. Hiyo line manzi wanga inauma because hajakatali tu.
That is my past.
Anataka ukubali ili
Maze. Kata, I think, sijui, kata, that's the best advice I think. I've never done that.
unajua hakuna kitu uchungu kama kujua dem alifanya hizo vitu. Unasikia gani kama ana cheat saa hii. Au haupigangi hesabu ni kitambo.
Sindio? Unaona in our prime ni sahi.
Ni saa hii.
You are in your prime.
Unaambia hebu niambie story hiyo mwalimu, niambie story hiyo teacher.
What four guys?
So, four guys.
Four guys. What do you mean gangbang? What do you, can you explain? Can you explain what? Ama zilikuwa jokes, babe?
Then, ai.
Utakubali?
Dem hawezi akakubali. Dem hawezi akakubali but
I think inakuanga tabu sana for ladies to just expose their past.
yeah, expose kwanza hiyo nini body count.
Body count, lol.
So kama wewe ni manzi unafanya hizo in my prime.
Haitawahi kuwa sawa, haitawahi kuwa sawa. Lenga jo.
Lenga, lenga. Siku hizi
Tell your girlfriends. And then I think iishie tu hapo.
Au wenyewe ndio wamedownload. Mademu wenyewe ndio wanachukua hizi video za In My Prime juu siku hizi social media is so easy to download.
Yeah.
Unafinya tu na kupatia option ya kudownload, hakuna story mingi.
So madem mabeshte zake tu ndio watadownload.
Wanakeep wakuja kuchoma.
And then sasa ile siku yenye atamarry, ataolewa na huo jamaa.
Yeah.
Huo jamaa tena kwa Instagram yake apata like 4 messages. Like, hey, congratulations. Rebecca was my friend in school. Have you seen this video?
We never thought she'd get married.
Uko hapo.